Chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania leo kimezindua ofisi mpya za makao makuu yake maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam, huko kiongozi wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe akizungumza mbele ya umati wa watu mbalimbali kiwemo baadhi ya viongozi wa vyama vingine vya kisiasa, ambapo Zitto ameyasema haya. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mbele yenu mkiwa ni mashahidi. Na tuna furaha sio kwa sababu tumepata jengo tu, bali ni kwa sababu ofisi yenyewe inawakilisha taswira ya chama chetu, chama cha vijana, chama cha kisasa, chama chenye wabunifu na wachapakazi, chama cha watu wenye maarifa na wenye uwezo mkubwa wa kustahimili misukosuko, yani resilience. Muhimu zaidi, chama kiongozi kinachotazama mbele, yani forward ever, backward never. Ofisi yetu hii sio tu ni jengo. Kuna majengo mengi mazuri nchini. Ofisi yetu ni alama ya sisi ni nani na tuna dhamira gani. Ni alama ya uwezo wa wanachama wetu kujikusanya wenyewe na kuamua kufanya jambo ambalo katika hali ya kawaida hudhani kwamba linawezekana. Ni alama ya uwezo wa viongozi wetu kuwafikia watu wa makundi mbalimbali na kuwashawishi waamini katika ndoto yetu. Jengo hili ambalo tumelifungua leo ni kielelezo cha kuonyesha ukubwa wa ndoto zetu. Kama hatuwezi kujenga ofisi yetu wenyewe, tutaweza kujenga miundombinu mikubwa ya umwagiliaji nchini? Tutaweza kujenga mashule ya watoto wetu kusoma na vituo vya afya vya kina mama zetu kujifungua maeneo yenye stara? Tutaweza kupambana na janga la umaskini wa watu wetu na kutengeneza uchumi unaozalisha ajira kwa vijana wetu? Ofisi hii ni ishara ya ndoto zetu. Ndoto kubwa ndiyo siri iliyojificha kwenye ujenzi huu wa ofisi yetu ambaye leo tumeifungua rasmi. Sisi ACT Wazalendo tunaamini kuwa shabaha kuu ya chama chochote cha siasa inapaswa kuwa ni kuunda sera zitakazowezesha kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi. Kutatua shida za Watanzania kunahitaji viongozi wenye muda wa kutulia na kutafakari na kufikiria. Pia kunahitaji viongozi wenye ofisi zinazoruhusu hiyo tafakari. Wanachama wa ACT Wazalendo wametuwekea sisi viongozi wao mazingira hayo ya kufanya kazi na kutafakari vizuri ili kuimarisha chama chetu na kubuni sera mbadala za kuliongoza taifa letu. Kwa mnasaba huu basi, sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wenzangu ndani ya chama chetu cha ACT kwa kuwa na dira ya pamoja katika ujenzi wa chama chetu. Aidha, wanachama wetu na wapenzi pamoja na wahisani wetu wa ndani na nje ya nchi ambao tumekuwa tukishikana mikono kwa hali na mali kukiendesha chama chetu. Kupitia kwenu, ndani ya kipindi cha miaka miwili tu tumefanikisha kufanya mikutano mikuu ya chama mitatu kwa gharama zenu wanachama wetu. Na leo hii tunazindua jengo letu linalotokana na michango yenu. Tunawashukuru sana. Nisiwe mwizi wa fadhila kama sitoshukuru pia mafundi wetu, kuanzia mhandisi mwenyewe, mafundi na vibarua ambao wamejitolea kwa nguvu zao zote kukamilisha ujenzi wa ofisi. Mabadiliko makubwa katika kila eneo, kuanzia ofisi zetu za chama kama mnavyoona, uongozi na sera zetu. Tulianza mapema mwaka huu kwa kuzindua mfumo wa kuandikisha wanachama wetu kidigitali tuliouita ACT Kiganjani. Hivi sasa maelfu ya wanachama wetu wanajisajili katika mfumo huo, na tunaendelea na kampeni maalumu ya kuhakikisha kila mwanachama wetu anasajiliwa katika mfumo wa ACT Kiganjani. Vile vile mwanzoni mwa mwaka huu tulizindua Baraza Kivuli la Mawaziri kama idara maalumu ya chama ya wasemaji wa kisekta. Mawaziri wetu, na hapa niseme kwa ufahari kabisa, 52% ni wanawake. Katika mawaziri 25 pamoja na waziri mkuu wao, 13 ni wanawake, na 45% ni vijana chini ya umri wa miaka 35. Na baraza letu hili linaongozwa na waziri mkuu kivuli mwanamke Bi Dorothy Semu, ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu, na wanafanya kazi nzuri sana. Hivi sasa kila siku unaisikia ACT ikipaza sauti kuibua masuala ya wananchi. Hili ndiyo jukumu la chama cha siasa, muda wote kuiwajibisha serikali iliyoko madarakani kwa masuala ya wananchi na kupendekeza majawabu. Sisi tulikataa kuwa chama cha kulalamika tu. Tulikataa kushikwa mateka na madhila yaliyotokea mwaka 2020. Tumeamua kuhakikisha yaliyotokea mwaka 2020 hayatokei tena kwa kupigania mageuzi ya kisheria na kikatiba na sio kuwa walalamikaji. Leo hii ukisoma magazeti leo utamuona waziri kivuli wa maji akiwa anazungumza tatizo la maji ambalo liko nchi nzima. Jana au juzi, kama umesoma magazeti au umeangalia TV, utamuona waziri wetu kivuli wa kilimo akishughulika na masuala ya korosho kule kusini. Hiki ndio chama cha siasa ambacho mzee wetu Maalim Seif alituachia tukijenge, na tunakijenga kwa nguvu zetu zote. Katika mwendelezo wa kujenga chama chetu kimkakati, tumefanya mapitio ya sera zetu na mapema mwakani tutazizindua rasmi. Tangu mwezi Aprili tumekuwa tukifanya kazi kubwa ya ujenzi wa chama chetu huko chini kama alivyoeleza mwenyekiti wa chama, na kazi hiyo tunaendelea nayo. Tumedhamiria kufikia malengo yetu ya kuwa chama kinachoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar na kujenga taifa la wote kwa maslahi ya Watanzania wote.